Lake akalitupa chini, akaona bado sio vazi tu, siwezi kutupa vazi. Akachukua na mkoba wake akautupa chini. Wakati ameweza kutupa, Biblia inasema akaruka. Oh, haleluya! Akaruka. Aliporuka akamwendea Yesu. Wakati amemwendea Yesu, Yesu anamuuliza, wataka nikutendee nini? Kwani alikuwa hajasikia? Mpaka anamwambia mwiteni, alikuwa hajasikia? Yesu alikuwa hajasikia, alikuwa amekwisha kusikia yote. Wataka nikutendee nini? Bartimayo anasema, Mwalimu, nataka kuona. Sema nataka kuona? Ndio, nataka nipate kuona tena. Ni mzee kikongwe, ameshakuwa na mvi nyingi, mpaka ndevu zake zote ni nyeupe. Oh, kipofu Bartimayo. Biblia inasema Yesu akamwambia, upate kuona, imani yako imekuponya. Haleluya! Biblia inasema faida ya pili iliyopatikana kwa Bartimayo, faida ya tatu ilikuwa ni faida ya kumfuata Yesu popote anapokwenda. Anajaribu kumfuata, anasema siendi tena napopasa, maana nimefunguliwa, maana nimekombolewa, nimetoka kwenye vifungo vya hatari. Yesu mwana wa Daudi amenikomboa. Unafikiri ndani ya akili yako kwamba akitokea mtu akamwambia Bartimayo usimfuate Yesu, atamjibuje? Mimi nilikuwa kipofu, amenipa kuona tena. Chunga. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unafikiri kama umetendewa muujiza alafu akaja mtu akamwambia muache Yesu, na wakati Yesu amekutendea muujiza huu jinsi ulivyomshuhudia. Oh, haleluya. Utamwambiaje? Utasema niache, mimi nampata Yesu maana najua wapi alikonitoa. Mumkini ningeshakufa. Oh, nakumbuka wakati nilipata ajali mbaya. Oh, haleluya. Nilipata ajali mbaya. Majirani zangu wote nyumbani Kigoma wakasema anakuwa mwehu. Wachungaji wakasema atakuwa mwehu. Viongozi wakubwa wakasema Abel atakuwa mwehu. Kila mmoja aliyesimama akasema atakuwa mwehu. Kaka yangu naye ni mchungaji, akatoka mkoani Shinyanga akarudi nyumbani Kigoma. Alipofika akasema, kwa nini mmemruhusu Abeli atoe msamaha? Sio akili zake, Abeli ameshakuwa mwehu. Nikaona huyu anachanganya. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nimeamua kuokoka, nimeacha mangapi na kwa nini namtumikia Mungu mimi niwe mwehu? Nikajivuruga akili yangu, nikaingia chumbani, nikazirarua nguo zangu, nikamwambia Yesu, sasa nataka nianze kuwa mwehu huko chumbani, watu hawajaniona. Kama wewe huwezi kuniona huko chumbani, basi mimi nikiwa mwehu na wewe ni mwehu, kwa sababu wewe uko ndani yangu na mimi niko ndani yako. Nikatumia ile kitabu cha Yohana sura ile ya 15 mstari wa 7, kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, mimi na Baba tutakaa ndani yenu. Nikamwambia, wapi nimetenda dhambi? Hebu angalia, nirudi nyuma nikague Yesu, dhambi yangu iko wapi? Basi wewe kama uko ndani yangu, mimi nikiwa mwehu na wewe unakuwa mwehu. Sasa naanzia wehu wangu chumbani, nimevua nguo zote, nimezichanachana zote, nimeomba kama masaa 6 hivi, nalia machozi ya maombolezo, naomba dua kwa Bwana. Nikasema hapa sitoki mpaka nimejua mimi ni mwehu au sio mwehu. Kaka yangu akasikia, akajaribu kufungua mlango, mlango nimepiga pini ya nje ndani, kwa sababu watu wa nje wasiingie ndani. Nimefunga mlango kwa gobea ndani. Kaka akasema huyu anaomba kulia sana huko ndani, yawezekana atazidi kujiumiza zaidi. Na kama nasikia na vishindo kabisa, kwa sababu niko najinyanyua, maana nasikia uchungu wa vichwa mwehu. Ili nitembee barabarani natembea kama mwehu, mimi mwehu, mtumishi mwehu. Nikanyanyuka basi najitupa chini, kama nikufa basi nife kwanza hapa ndani, au nitoke nje mimi nikiwa mwehu. Basi nikijitupa chini nje nasikia vishindo vile, wakaumia zaidi, wakanionea huruma. Kaka akanyanyuka akaupiga mlango teke, akaingia nao ndani. Alipofika ndani, kaka yangu akasema, kadogo wangu nyamaza, Yesu amekwisha kukuponya. Haleluya.
Amen.
Nami nikarejea kwenye maandiko, Mmoja jina lake akiitwa Hana. Hana akiwa ameingia patakatifu, wakati anaomba anaonekana kama mlevi. Baba, katika jina la Yesu, kama mlevi, kama bubu. Akaingia mtu mmoja aitwaye Eli ambaye alikuwa ni kuhani, akamwangalia pale kanisani akamwambia, wewe Hana, wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Anamwambia, samahani Bwana, mimi ni mwanamke mwenye huzuni ya moyo, namuomba Bwana dua yangu. Eli akasema, sikia, maombi yako yamepata kibali. Niliporejea kwenye maandiko hayo nikajua Hana aliambiwa tuna mtumishi wa Bwana Eli kwamba umepata kibali kwa Bwana. Alinyanyuka kwa nguvu, akavaa nguo zake, akajivika mapambo yake, akala chakula chake, akapaka mafuta uso wake, akapendeza. Nami nikanyanyuka. Niliponyanyuka mpaka leo, wote waliosema mimi nitakuwa mwehu leo hii wanashuhudia kwamba Abel ni mchungaji, ni mwinjilisti. Haleluya!
Amen, amen.
Huduma yangu ya uimbaji pamoja na yote nimeifanya sehemu kubwa nikiwa nishapata ajali. Nimetembea mikoa mingi nikiwa nimekwisha pata ajali. Kwa nini natumikia Bwana? Alikonitoa ni mbali. Ni kweli nilipoteza fahamu siku 7, ilikuwa si jambo la kawaida. Ilikuwa ni kabisa lazima ningeweza kupoteza kumbukumbu. Siku 7 sijui naingia wala naitoka. Yesu akaniponya. Nani awezaye kuniambia Yesu hawezi? Nani awezaye kunitoa kwa Yesu? Nani awezaye kuninyang'anya kwamba nisimpende Yesu? Yesu ni mtenda miujiza. Ndio maana nikasimama na ujumbe sema Yesu ni daktari bingwa madaktari wote. Leo tunahitimisha maombi yetu. Nilikwambia iko faida tatu za mtu kujiombea. Faida ya kwanza, unajenga mahusiano. Faida ya pili unapata nini? Kile unachokiomba, kile ulichokuwa unakiomba ndio unapewa. Kuzingatia Mathayo 7 mstari wa 7 kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona. Kila aombaye mkate anapewa mkate, wala hapewi jiwe. Haleluya. Kile